Akifungua kituo cha kisasa cha afya cha Kairuki Green IVF cha hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, Dr. Mwinyi amesema dhamira serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuimarisha huduma za afya ili kufikia hatua ya kuanzisha utalii wa tiba kwa watu kutoka mataifa mengine kuja kufuata huduma za tiba Tanzania.
Kwa hakika nimefurahi sana kuona uwekezaji mkubwa wa teknolojia za kisasa uliofanywa kwenye kituo hiki. Mnastahiki pongezi kwa kufanya kazi kubwa ambayo naamini haitokuwa msaada kwa Watanzania peke yetu, bali kwa eneo zima la ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na kwengineko. Huduma kama hizi zinaendana na dhamira ya serikali zetu za kuimarisha huduma za afya nchini na hatimaye tuweze kufikia uanzishwaji wa utalii wa tiba, yani medical tourism, ili watu kutoka mataifa mengine waje kufuata huduma za tiba katika hospitali zetu hapa Tanzania.
Aidha, amehakikishia taasisi hiyo kwamba serikali zote mbili zitakuza ushirikiano nao kwa lengo la kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania na kuyafikia malengo ya kitaifa na kimataifa, sambamba na kuitaka Wizara ya Afya Zanzibar kuona haja ya kuimarisha ushirikiano na taasisi hiyo kwa kuzingatia uzoefu mkubwa walionao.
Kwa fursa hii kuipongeza kwa dhati taasisi hii kwa mafanikio haya ambayo ni daraja jingine la ufanisi katika jitihada za kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Hospitali ya Kairuki imekuwa tegemeo kwa Watanzania kutokana na kutoa huduma bora za afya nchini zikiwemo zile za kibingwa. Hospitali hii imekuwa ya kwanza hapa Tanzania kwa kutoa huduma mpya kadhaa ambazo hapo awali zilikuwa hazipatikani katika hospitali nyingine. Historia inaonyesha kuwa miongoni mwa huduma hizo ni CT scanner iliyofungwa mwezi Februari mwaka 92, huduma za upasuaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya laparoscopy zilizoanzishwa mwezi Julai 96 na uanzishwaji wa chuo kikuu cha kwanza nchini cha binafsi cha tiba kilichoanzishwa na hospitali hii.
Mtendaji mkuu wa kituo cha Green IVF Dr. Clementina Kairuki amesema kituo hicho kimeanzishwa kwa lengo la kutoa huduma ya kupandikiza mimba kwa wanawake na wanandoa walioshindwa kupata ujauzito kwa njia za kawaida.
Kituo hiki kinalenga kukidhi malengo matatu. Moja ni kuhakikisha kuwa huduma bora za uzazi pandikizi zinawafikia wananchi walio wengi hapa Tanzania hata na nje ya Tanzania. Hapo awali huduma hizi zilikuwa zinapatikana nje ya nchi, hivyo wananchi wengi kushindwa kuzipata. Pili, kufanya tafiti zitakazowezesha kubaini ukubwa wa tatizo la ugumba kitaifa na matibabu sahihi kwa jamii yetu, kwa vile tafiti nyingi zilizopo ni za mataifa mengine na ya watu wenye asili na mitindo ya maisha tofauti na sisi. Kwa hiyo kuwa na utafiti itatuwezesha pia kujua hasa matibabu yetu labda tuyaboresheje zaidi.
Kiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.